Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, wamesimama wabunge wawili wakiashiria kuna jambo ambalo wanataka kujua na kwamba limetokea hapa ndani, wanataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuomba mwongozo wa kiti chako. Mheshimiwa Spika, wakati na umenipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwenye swali namba 224 la leo asubuhi ya nishati, nikamuuliza Mheshimiwa Waziri juu ya bei ya umeme hasa wale ambao wanaendelea katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini na tumeweza kuzungumza na Mheshimiwa Waziri juu ya jambo ya gharama ya umeme wa REA. Bahati nzuri wiki iliyopita nilikuwa jimboni Tarime na nimeongea na manager wa TANESCO pale Tarime. Akaniambia amepata maelekezo ya kutoka TANESCO kwamba eneo langu, mimi ni mbunge wa jimbo la Tarime vijijini, hata halmashauri yangu hata viti vya madiwani hatujapata wala jengo la halmashauri halipo. Lakini Mheshimiwa Spika, wametoa maelekezo kwamba kwa kuwa pale Nyamwaga makao makuu ya halmashauri, kwa sababu kuna hospitali ya halmashauri imejengwa, na Nyamongo kuna kituo cha afya cha Sungusungu, kwa hivyo vigezo ni kwamba bei ya umeme imepandishwa kutoka 27,000 mpaka shilingi 515,000. Na mwananchi wangu mmoja, na shahidi na Mheshimiwa Spika hapa, ameenda kulipia umeme, ana eneo lake pale Nyamwaga, ana nyumba analipia umeme, anahitaji nguzo tatu. Kwa hiyo akapigiwa mahesabu kwamba kila nguzo moja ni shilingi 515,000, piga mara tatu, hiyo ndio gharama aliyopewa. Kwa hiyo mwananchi akalazimika kurudi kutafuta umeme kwenye eneo lake, anasubiri labda kama kutakuwa huruma ya Mheshimiwa Rais au serikali ili bei ishushwe. Ndio maana nikauliza nini kauli ya serikali Mheshimiwa Spika? Bei ambayo tumeelezwa hapa na majibu ya naibu waziri ni kwamba vijijini bei ni shilingi 27,000. Na jambo hili ni nchi nzima, najua kwenye majimbo yote vijijini bei imetangazwa ni zaidi ya shilingi 27,000. Naibu Spika amejibu gharama shilingi 27,000. Hali halisi kijijini kule ambako hajaenda gharama yake imeelekezwa ni 515,000. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 53(4), kama itakupendeza Mheshimiwa Spika, swali hili lipate majibu sahihi ili waende site kule awasiliane na wabunge aone kama kweli bei iliyotangaza hapa bungeni ndio bei ambayo wananchi wetu wanapewa kule kulipia umeme kwenye majumba yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Mwita Waitara akiomba mwongozo, na mwongozo tunaongozwa na kanuni yetu ya 76 ambayo inasema utaomba mwongozo kwa kuashiria kwamba kama hilo jambo ambalo limefanyika hapa ndani linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Kwa hivyo yeye amesimama hapa akitaka mwongozo juu ya majibu yaliyotolewa na hali halisi inayoendelea kule. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Mwita Waitara aliuliza swali la nyongeza, sio swali la msingi, na katika majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu kwa mujibu wa taratibu ambazo wanazo wao na TANESCO na maelekezo waliowapa wale wakandarasi wanaotoa hizo huduma huko vijijini. Kwa hiyo kama kuna hali ya tofauti kwa jimbo hili mahususi la Tarime vijijini, basi wewe utawafuata watu wa wizara, lakini majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri yako sawasawa kwenye hoja hii.